Habari za muda huu leo tarehe 16 Oktoba 2025, shauri namba 24/514, shauri la habeas corpus kama unavyoitwa kitaalamu, maombi ya kuomba mamlaka husika zimlete Balozi Humphrey Polepole akiwa hai au halikadhalika waeleze mwili wake uko wapi, ambayo yalifunguliwa katika mahakama hii kuu mbele ya Mheshimiwa Jaji Maghimbi, yalikuja leo kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa kuna maamuzi madogo hapo katikati katika kesi, kuna mambo yalijitokeza, kuna maombi waliletwa, upande wa serikali waliomba muhoji mdogo wake na Humphrey Polepole anaitwa Godfrey Polepole, na waliomba pia kumhoji wakili Peter Kibatala, maombi ambayo mahakama imeyakataa na imeelekeza sasa usikilizwaji wa msingi wa shauri husika uendelee kama ambavyo umeanza kuendelea leo. Waliokuwepo wamesikia kwamba tumetoa hoja kwa kipande fulani, na kutokana na unyeti wa swala na uharaka wa swala lenyewe tumekubaliana na mahakama na pande zote kwamba kipande kilichobakia cha hoja na uchambuzi wa ushahidi kifanywe kwa njia ya maandishi, na tumekubaliana ratiba hapo katikati. Uamuzi utatolewa mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 saa 5 za asubuhi. Kwa hiyo sisi tutamalizia kipande chetu kwa mujibu wa sheria mpaka leo saa 6 usiku. Wenzetu watajibu Jumatatu tarehe 20 na sisi tutajibu tena tarehe 21. Tarehe 24 mahakama itatoa uamuzi wa iwapo itawataka Inspector General wa Polisi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, DPP, mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam waweze kumfikisha Balozi Humphrey Polepole mbele ya mahakama na au la wamfikishe katika mahakama yote nchini Tanzania kama wanaamini Balozi Polepole ametenda kosa lolote la jinai ambalo anastahili kushtakiwa nalo, kwa sababu hoja ni kwamba ushahidi ambao umeletwa kwa niaba yake, of course umepingwa na upande wa pili, lakini ushahidi ulioletwa kwa niaba yake ni kwamba taasisi hizo moja moja au wote wanamshikilia au wanafahamu walipo. Kwa hiyo majibu sasa at least kwa kipande cha mwanzo yatapatikana mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 2025, na kutegemea na maamuzi yatakapokuwa, basi tutatoa taarifa zaidi kuhusu hatua nyingine za kimahakama au za kisheria ambazo zitaendelea kuchukuliwa ili kujibu swali la yupo wapi na ni nani amemweka huko alipo Balozi Humphrey Polepole. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, tutaendelea kupeana taarifa zaidi.